Kuna mighafala mingi. Sasa ili tutoke katika changamoto zile, yatakiwa tuzidi kukumbushana. Ndugu zangu waumini, mada ambayo nitahudhurisha kwenu leo ni uhalali wa kuoa mwanamke zaidi ya mmoja. Mada ambayo nitahudhurisha kwenu leo ni uhalali wa kuoa mke zaidi ya mmoja. Ndugu zangu waumini, baada ya kuona ulimwengu kwa ujumla umevamiwa na nguvu kubwa ya kuonesha kuwa sheria za Uislamu zilizokuwa zimeletwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baadhi yake zikitiwa dosari, baadhi yake zikitiwa makosa. Katika kuoa mwanamke zaidi ya mmoja yako masharti, na leo itakuwa kama tutafikia mahala hapo tutapataja kwa mujibu wa maelekezo ya mashehe wetu, lakini isiyo sababu kwa masharti yale, ikiwemo kuwepo uadilifu, ikawa ni sababu ya kuonekana sheria hii haijawa sawa sawa. Leo wako watu wanapinga, yani wanachukia ndoa zaidi ya mke mmoja, lakini wanatuletea vitu visivyo halali kama kuonekana kuolewa mume na mume mwenzie, mke na mke mwenzie. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walipata kwenda watu watatu kwake, wakenda kuulizia namna gani alivyokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya ibada. Wakajibiwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali usiku, lakini Bwana Mtume anafunga. Wale watu walipoelezwa yale majibu, wakatamani wafunge sana, waswali sana, hata ikafikia hadi mmoja wao akasema, mimi nitafunga siku zote sitofungua. Na mwingine akasema, mimi nitaswali usiku wote sitolala. Na mwingine akasema, ana faatazilu nisaa, mimi nitawatenga wanawake, sitokuwa na habari ya ndoa kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyoelezwa na Anas bin Malik akasema Bwana Mtume baada ya maneno hayo, kwanza alimshukuru Allah, wa athna alayhi, na akamsifu Allah, wakala, na akasema, lakini mimi uswali wa anamu. Nyinyi mlisema maneno hayo, lakini mimi ninaswali usiku na ninalala, na mimi ndiyo mcha Mungu wenu zaidi. Wa asumu wa aftiru, na ninafunga na ninafungua. Wa atazawaju nisa.
Saa hapa ndipo ninapopakusudia zaidi, na ninawaoa wanawake. Tumswalie Bwana Mtume. Mtume anasema watazawaju nisaa, na mimi nawaoa wanawake, sio namuoa mwanamke. Katika sifa za Bwana Mtume ni kuoa wanawake. Sasa baada ya kuona namna gani ndoa zinapokosa mapenzi, yani watu wanapopunguza mapenzi ya kuoa na kuleta hofu kubwa kwamba wasioe kwa kuto ogopa kutofanya uadilifu, leo nikaona nije kuwazindua vijana wenzangu kwamba tuoe zaidi ya mwanamke mmoja. Kwa nini? Huo uadilifu uliosemwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Qur'an, walan ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum, hamtoweza kufanya uadilifu kama ada ilivyo, ikawa sawa sawa, hata kama mkapupia. Maana yake sasa uadilifu usiwatie hofu mukaacha kuoa, mukaacha kupenda ndoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye anawaoa wanawake, anasema maneno hayo, lakini mwishoni akasema faman raghiba an sunnati falaysa minni. Na hii ndiyo hatari ambayo nimeona nizindue. Yoyote atakayechukia suna yangu si katika umati wangu. Leo tutakubali sisi tunoswali, sisi ambao tunafunga, sisi ambao tunatoa sadaka, tutolewe katika umati Muhammad kwa sababu ya kuoa? Lazima tujitahidi ndugu zangu, na hasa vijana. Mada yangu leo, uhalali wa kuoa wanawake zaidi ya mmoja. Ndugu zangu waumini, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine akiwaita vijana na kuwapa amri waoe kwa mwenye uwezo. Hadithi imepokewa na Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu, qala, anasema qala lana Rasulullah, Mtume alituambia, ya maashara shabab, enyi kundi la vijana, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, yoyote atakayeweza kupata mahitaji ya ndoa aoe, asisubiri. Kwa sababu gani? Fa innahu aghaddu lilbasar, jambo hilo la kuoa ndilo ambalo linakwenda kulifunika jicho lisiangalie wanawake wengine. Wa ahsanu lilfarji, na jambo hilo la kuoa ndilo linapelekea kuhifadhi mkuu wa wilaya. Farji ikishakuwa mtu hana ndoa ni mtu hatari sana. Dakika moja ni nyingi, anaweza akachafua imani yake, akatoka nje, akazini. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jambo hili la kuoa ndio ahsanu lilfarji, ndio jambo ambalo linahifadhi mkuu wa wilaya asifanye mambo mengi. Sasa ikiwa mtu hawezi, uwezo hana, basi akasema wa man lam yastati fa alayhi bisawm, asiyeweza sasa ajilazimishe kufunga. Ni nani leo anafunga kwa sababu hajaoa?
Ni sunna hii. Kama huwezi kuoa, uwezo una, Mtume anaashiria jambo la pili, ufunge. Kwa sababu gani? Fa innahu lahu wijau, jambo hilo ndiyo kinga kwake. Ndugu zangu waumini, kwa namna yoyote ile pendeni kuoa. Mtume yeye alikuwa kawaida yake tazawwaju wa atazawwaju nisaa, anawaoa wanawake na sio mwanamke. Kila alioa mmoja apambane kutafuta wa pili. Watu wanachukia ndoa mpaka inafikia wakati watu wanakwenda kutuhalalishia ndoa za wanaume na mwanamume mwenzie, mwanamke na mwanamke mwenzie. Lakini ndoa zilizokuwa safi ni ndoa alizokuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kabla hatujaenda kwenye amri hii ya uhalali ambayo Allah ndiyo ametuelekeza, niulize swali ambalo majawabu tunaweza tukajibu hata vichwani. Ikiwa leo mwanamme anakwenda kumuoa mwanamme mwenzie, tunatarajia kupata kizazi ambacho kitakuja kuinufaisha jamii tulionayo, kitakuja kuinufaisha taifa ambalo tunalo, tunaita nguvu kazi. Mwanamme na mwanamme wanaweza wakatuletea kijana? Jawabu itakuwa sio sawa. Lakini je, tukiwapa mwanamke na mwanamke mwenzie, tunataka mwaka mutuletee kijana mmoja sawa sawa, kiume au wa kike, hawatoweza kuleta. Sasa katika faida za ndoa, kazi ya kuoa, kuwaoa wanawake, kuna faida ya kupatikana nini? Kizazi. Katika moja ya malengo ya ndoa ni kuna kitu kinaitwa kuhifadhi kizazi, lakini akihifadhi mpaka tasiru kipatikane. Kwa hivyo ndoa, ukioa mwanamke basi tunataraji utatuletea kijana, ima mmoja au zaidi ya mmoja. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, tanakahu takthuru fa inni ubahi bikumul umama yauma alqiyama, oaneni ili mpate kuwa wengi, hakika mimi nitajifaharisha kwenu dhidi ya nyumati nyingine siku ya Kiyama. Manake Bwana Mtume anataka muoe wanawake ili yaje yale makusudio ya kupata watoto. Mwenyezi Mungu aliposema wajala bainakum almawaddata wa rahma, wafasiri wakasema almawadda aljimau, alafu rahma wakasema tahsirul waladi, kupatikana mtoto. Yoyote atakayemuoa mwanamke tunatarajia atatuletea nguvu kazi ya vijana. Ndugu zangu waumini, ikiwa ndoa ya kuoa mwanamke mmoja na zaidi inahitajika na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, Mungu anasemaje? Hapa ndipo tunaingia katika tafsiri ya Sheikh Muhammad Tahiri Al-Kurdi Al-Makki. Yeye anasema akiwa anatafsiri suratu Al-Imran, suratu Nisa, sura ya 4 aya nambari 3, anasema kinachojulisha uhalali wa kuoa mwanamke zaidi ya mmoja, qauluhu ta'ala wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha Rubaa. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume katutaka tuoe. Allah anahalalisha ndoa ya zaidi ya mwanamke mmoja. Anasema ikiwa mtaogopa kutofanya uadilifu mkiwaoa mayatima, sasa fankihu ma taba lakum minan nisai, oweni wale wanawake walio wazuri kwenu, oweni wale wanawake walio wazuri kwenu, minan nisai, katika wanawake wengine wasiokuwa mayatima. Muoe wangapi? Allah anasema mathna, wawili wawili, kila mmoja katuanzia na mbili, hakuanza na moja, kwa kuona faida ya ndoa. Mathna, wawili wawili, wa thulatha, na watatu watatu, kila mmoja awe na watatu watatu, wa rubaa, na wanne wanne. Hapo ndiyo mkomo wa uhalali wa kuoa muumini Muislamu, mwisho wake wanawake wanne. Ndugu zangu waumini, tunaona kama itakuwa waumini 10 tu mtaani kwetu hapa wataoa wanawake wanne wanne, kila mwanamke mmoja akatuzalia mwanamke mmoja, akatuzalia mtoto mmoja katika miaka miwili, tutakuwa na watoto wangapi? 40. Yaani ikiwa wanaume 10 wameoa wanawake wanne wanne. Na kwa nini tafsiri wanne wanne? Ukisoma tafsiri Jalalaini kuna maneno hayo yametafsiriwa na hao akina Majalali. Mathna wa thulatha ruba, akasema ithnataini ithnataini wa thalatha thalatha wa arba arba, manake wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne. Ndugu zangu waumini, oeni. Ndoa sasa zinashambuliwa na kuondoshwa mapenzi, watu hawapendi kuoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona wale watu watatu, mmoja anasema mimi nitawatenga wanawake, mimi nitakuwa habari ya kukaa na mwanamke sina, nafanya ibada tu. Maana yake ionekane ibada swala tu, ibada funga tu, na yeye Mtume hakuwaacha pale pale, na yeye pale pale Mtume akawaambia, wewe umesema hivi, umesema hivi, umesema hivi, lakini mimi ninaoa wanawake. Kwa hivyo ikiwa wanawake wanaume 10 wameoa wanawake wanne wanne, wakizaa ndani ya miaka miwili mtoto mmoja mmoja, tuna watoto 40. Wakizaa ndani ya miaka minne wawili wawili, kwa taratibu zilizowekwa na kwa urefu zaidi, tuna watoto 80. Hii ni nguvu ya jamii, nguvu ya taifa, nguvu ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa kuchelea kuwa tukiwa wavivu kuoa tutakosa kupata watoto. Basi nikaona nije na mada hii niwakumbushe hasa vijana uhalali wa kuoa mwanamke zaidi ya mmoja. Ndugu zangu waumini, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema fankihu, hii ni amri. Fankihu, hii ni amri inajulisha tuoe wanaume wote kwa mwenye kuweza.
Kwa mwenye uwezo, uwezo wenyewe kufanya uadilifu, lakini uadilifu usiwatie woga mpaka ikafikia kila mmoja tena kuoa basi. Wako vijana wengi tu, ukimshauri jambo la kuoa anaona tabu kweli kweli, hana mke hata mmoja. Wako wasichana wengi tu ambao wameshamaliza masomo yao, wakishauriwa kuoa kuolewa wanasema ngoja kwanza mpaka niwe na kazi, alafu baadaye niangalie maisha ya kuoa. Bwana, maisha ya ndoa bwana ni maisha ambayo yanahitaji kuingia vizuri, sio kichwa kichwa. Ndugu zangu waumini, ndoa ina faida kubwa sana. Aliposema fankihu, oweni, wanachuoni wakasema al-amru fi qawlihi ta'ala fankihu mahmulu ala aljawazi wal ibaha. Amri hii hapa inabebewa kujuzu kuoa zaidi ya mmoja na uhalali, kwamba ni halali kabisa, mmehalalishiwa waumini Waislamu muoe mwanamke zaidi ya mmoja. Aliposema matwaba lakum, wale waliokuwa wazuri kwenu, maneno haya wanawazuoni wakasema kauluhu ta'ala matwaba lakum fihi isharatun ila nadhari qabla nikah. Kwenye maneno haya kuna kuashiria kumwangalia mwanamke kabla ya kumuoa. Si unataka mzuri? Sasa lazima ni sunna kumwangalia kabla ya kumuoa. Kwa sababu gani? Li anna tayyiba inma yurafu bih, hakika kitu kizuri, mwanamke mzuri hujulikana kwa kuangaliwa. Angalieni wanawake waoweni, acheni uvivu. Ndugu zangu waumini, wa fihi istihbabu nikahi jamila, na katika kauli hii kuna sunna ya kumuoa mwanamke mzuri. Msalieni Bwana Mtume. Kwa sababu gani? Li'annahu aqrabu ila al-ifafi, kuoa huko mwanamke mzuri kuna kuweka karibu zaidi kujiziwia na kutamani vyombo vya watu, kutamani wanawake walokuwa si halali yako. Matwaba lakum, oweni wanawake walokuwa wazuri kwenu, ay mimma ahalla Allahu lakum, katika wanawake aliyokuhalalishieni Allah subhanahu wa ta'ala. Anaweza akawa nzuri, lakini huyu ni haramu kwako, dada yako. Sasa huyu achana naye, nenda katafute wazuri. Ndugu zangu, oweni na oweni wanawake wazuri. Kila mmoja uzuri unategemea na yeye anachokihitaji. Kuna wengine wanapenda Wasomali. Nikisema hivyo itakuwa mmenielewa, tuna lugha zetu. Kuna wengine wanapenda watu waliojaza nyuma, wanawake hao. Wengine wanawapenda wale wembamba warefu. Sasa wewe mpaka leo unasubiri nini? Fankihu, oweni, hangaikeni kutafuta wanawake wazuri, wako chungu mzima mabarabarani. Na kwa nafasi hii niwaambie pia ambao wananisikiliza, wale akina mama waone huruma, wanawake wenzao wanazunguka mabarabarani na wao wanajipodoa. Like mtu apite tu mtaa fulani, huenda akasalimiwa. Yote haya yanawakuta kwa sababu hawana ndoa. Na wanawake wametuzidi sisi wanaume kwa namna yote. Ukiangalia tulisanu hali tanti, hali ya mambo tu inazungumza. Sasa ikiwa kila mmoja ataoa mmoja tu, Wanashiba, wanajivesha, hawana ndoa. Kila asiooa atie nia ya kuoa, na ule uadilifu uliotajwa insha Allah taala, ikiwa muda upo, tutawasikiza wanawazuoni nao pia tuutaje.